Leo tunajifunza somo lingine. Kama unaandika huwa mimi ni mwalimu, tena walimu watoto, sema amina. Unajua mtoto ni mtu mdogo sana, lakini mimi nashangaa katika udogo wangu nikaonekana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sijiinui wala sijisifu, bali ni neema ya Mungu.
Amen.
Simama na Mungu.
Amen.
Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema simama na Mungu. Mwambie rafiki yako simama na Mungu.
Simama na Mungu.
Samueli wa kwanza 17:23 hadi 50. Tutaenda na ujumbe huo, lakini baadaye tutaangalia mambo muhimu ya kuzingatia ili Kristo asimame na Mungu. Tutajifunza mambo kadha hapo chini, lakini naomba tuanze na utangulizi. Samueli wa kwanza 17 mstari 43 hadi 50. Kabla hatujasoma, kusimama na Mungu, unawezaje kusimama na Mungu? Na je, ni nani anayestahili au anayetakiwa asimame na Mungu? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni mimi na wewe tunastahili tusimame na nani?
Amen.
Na Mungu, si mtu mwingine. Ukisimama na Mungu kuna faida. Ukisimama na Mungu kuna baraka.
Amen.
Ukisimama na Mungu, unayenisikiliza, kuna uponyaji. Sema amen.
Amen.
Kama unanisikia sema amina yenye nguvu. Kusimama na Mungu, naomba tusomee Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 43 hadi 50.
Yes.
Biblia inasema,
Neno la Mungu linatuambia
Mfilisti akamwambia Daudi,
Wafilisti wakamwendea Daudi.
je, mimi ni mbwa hata umenijia fimbo?
Je, mimi ni mbwa? Endelea.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Ndio. Ndio.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia wale Wafilisti.
wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Anamwambia Daudi hivi, wewe. Ndio. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza habari za Daudi. Daudi alionyesha msimamo mzuri wa kumpendeza Mungu. Daudi aliamua kusimama na Mungu wakati alipokuwa mtoto mdogo sana. Yeye akaamua kusimama na nani? Na Mungu. Aliposimama na Mungu tunaona matokeo hapo. Daudi wakati wa utotoni akasimama na Mungu, akaamua kumshikilia Kristo. Alipofika umri wa ujana, Daudi bado aling'ang'ana na Kristo. Daudi bado alisimama na Mungu. Ikatokea hatua nyingine wakati wa Filisti, yule Mfilisti aliyejiinua kwamba yeye yuko imara, anaenda kupambana na nani? Na Daudi. Sikiliza nikwambie nini kilitokea. Baada ya hapo, yule Mfilisti ambaye anaitwa nani? Goliati akamwambia, wewe ni mtoto mdogo, inawezekana vipi wewe unichie kwa fimbo ya kuchungia kondoo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Daudi, kama tunakumbuka, yeye alikuwa ni mchunga kondoo, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaojua kuchunga wanajua, unajua wakati unachunga huwezi ukalibeba lirungu lizima ukampigie kondoo, au huwezi ukalibeba fimbo kubwa ukampigie mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalibeba kakijitu tu kadogo kanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hatua yake Daudi, nikasema kwamba somo letu tunajifunza simama na Mungu. Daudi alipoendelea kukua, aliendelea kusimama na Mungu. Sema amen kama unanisikia. Daudi wakati anatembea, anakuwa katika ukuaji wake, yeye aliendelea kutembea na Mungu, yeye aliendelea kusimama na Mungu, yeye aliendelea kumtumikia Mungu. Ikafika wakati wa ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wako hapa na wazee wanajua, unajua wakati wa ujana mambo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kila wakati mwili wako unajisikia wewe ndio wewe na unasimama uko tayari kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi akaonyesha msimamo ule wa kumpendeza Mungu kwenye ujana. Daudi akaonyesha msimamo wake, asimwache Mungu, asimame na Mungu. Daudi akaendelea kubaki kwenye uwepo wa Mungu. Daudi akaendelea kusimama, akasema hapana, hata tunapoenda kupiga vita na Wafilisti, Yesu wangu mimi atasimama na mimi. Yesu wako akisimama na wewe, hakuna litakalowezekana. Shangilia Yesu. Yesu wako akisimama na wewe, hakuna hitaji ambalo lisilojibiwa. Ukiamua kusimama na Mungu, lazima Mungu asimame upande wako. Sema Unajua wakati mwingine watu wamekata tamaa kwa sababu ya vita, au watu wamekata tamaa kwa sababu ya mahitaji yaliyosibu maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unawezekana wakati mwingine wewe ni hali ya chini sana, chini sana, lakini ukisimama na Mungu wewe utakuwa mtu wa tofauti. Sema amena. Wakati mwingine hata wewe ni tajiri mkubwa, una mapesa na mapesa ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hujasimama na Mungu, rafiki yangu nikwambie, utakwenda na maji. Mwambie rafiki yako utakwenda na maji.
Kwenda na maji.
Ili usikwende na maji, lazima usimame na Mungu. Ili mafanikio yako yasikwende na maji, lazima usimame na Mungu. Ili maisha yako uweze kurithi ufalme wa mbinguni, lazima usimame na nani? Na Mungu. Ukisimama na Mungu, mpendwa unayenisikiliza, wewe utakuwa mtu wa baraka. Sababu mimi niliyesimama na Mungu, ninamwamini Mungu katika kila hatua nitakayokanyaga. Yesu yuko upande wangu. Haijalishi mimi ninalia, haijalishi mimi na ugonjwa, haijalishi kifua inanisumbua, haijalishi miguu magoti hayafai, haijalishi mimi tumbo langu linanisumbua, haijalishi nimekosa ada ya watoto, lakini nikisimama na Mungu aliye hai, mimi nitakwenda mbele, kwa sababu nina Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu ananitendea, kwa sababu Yesu ananitendea, kwa sababu Yesu ananipigania. Tunaona hapo Daudi akaenda kupambana na vita. Daudi alipoenda kupiga vita na Wafilisti, sikiliza nini kilichotokea. Nitaenda kwa kifupi, muda wetu umeisha sana, leo tumetumia muda. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena na tena. Sema amen. Mimi nikuhakikishie, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa habari za Daudi tunazozipitia leo, au kwa habari za Daudi ulizozisikia, haijalishi leo, juma lililopita au kesho utasikia, mimi nakwambia utaona jambo la tofauti kwenye maisha yako ukisimama na Mungu. Sema amina.
Amen.
Daudi aliposimama na Mungu hakuaibika, si ndio jamani?
Amina.
Aliposimama na Mungu si hajaaibika.
Haikuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kwa udogo wake hana silaha ya kupiga vita, hana silaha ya kuangusha, ya kupiga yale majeshi waliojipanga mbele yao, lakini kwa msimamo wake na Mungu, Mungu alisimama upande wake, si ndio hivyo jamani? Aliposimama Daudi aliposimama na Mungu na Mungu aliposimama na Daudi, sasa tunaona nini kilitokea hapo. Naomba unipatie.
Mstari wa 45.
Ndio.
Inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi kwa upanga
wewe unanijia mimi kwa upanga, ndio,
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyewatukana.
ndio. Elewa. Asante, simama hapo. Elewa rafiki yangu unayenisikiliza, nikwambie kitu. Angalia Daudi wakati anahojiwa na yule Mfilisti, kale kajamaa yale yule jito limejipanga sawa sawa, amejaa, amefura kwa nguvu ambazo hazimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katoto kadogo akasema, sikiliza, mimi umenijia na silaha za kila aina, umekuja na mabomu ya kila aina, umekuja na yani amebeba kila kitu, siwezi kueleza. Amebeba silaha, nikisema silaha za vita mnazielewa. Amezibeba kale kajamaa kamejaa, lakini katoto tu kadogo akasema, hapana, mimi nimelikuja kwa jina la Bwana aliye hai, haijalishi mimi ni mdogo. Akasema 1 2 3, wacha nimalizie, usisome, acha mimi nimalizie. Akasema mimi nakujia kwa jina la Bwana. Alipoenda kujia kwa jina la Bwana, akalichomoa kale kakitu, akalizungusha, akaweka jiwe, akazungusha moja, akapeleka ya pili, akapeleka ya tatu, ya nne, ikapata nguvu, akazungusha, akalipiga jamaa. Akaanguka.
Haleluya!
Hapo hajapigwa au amepigwa?
Amepigwa.
Hapo amelambwa hajalambwa? Kwa sababu Daudi amesimama na Mungu, si ndio kanisa?
Amelambwa. Amen.
Unajua kusimama na Mungu kunaleta mabadiliko. Daudi aliposimama na Mungu na udogo wake akaleta mabadiliko ya tofauti kwa Waisraeli. Daudi aliposimama na Mungu akaleta mabadiliko kwa Wafilisti. Daudi aliposimama na Mungu, yale majeshi yaliyosimama nyuma ya Daudi Wakaona mabadiliko, si ndio jamani?
Amen.
Hii ni story au ni neno la Mungu?
Neno la Mungu.
Basi naomba unielewe. Tunaelewana?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema usiniangalie mimi kwamba ni mtu mdogo. Wewe mwangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimwangalia Mungu na ukisimama na Mungu, jambo la tofauti litatokea, si ndio?
Amen.
Yoyote yale kwa miaka, kwa mwaka wote, haijalishi ni mwaka wa njaa, haijalishi mwaka watu wanalia, lakini wewe ukisimama na Mungu, rafiki yangu, unatoboa, kwa sababu umesimama na Mungu aliye hai, kwa sababu umesimama na una imani ya viwango kama tulivyojifunza juma lililopita. Danieli alipotupwa kwenye nini? Kwenye tunda, kwenye nini inaitwaje?
Tundu la simba.
Yes. Unajua wakati mwingine Mungu unachanganyikiwa. Alipotupwa kule akakutana na wale majamaa wanaitwa simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale masimba, kumbuka, walikuwa hawajashiba, walikuwa wanahisi njaa, hawajala muda mrefu, hawajala miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daniel alipotupwa kwenye
Tundu la simba.
lile tundu la simba, masimba wakampokea Daniel. Walipompokea, unajua wakati Danieli amesimama pale, wakati wamemsimamisha hapa chini kuna shimo kwenye tundu la simba, na simba wamejaa pale chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipojaa pale chini wakawa wanasubiri jambo. Kuna jambo linakuja hapo, limesimama hapa, mfalme yule akasimama hapa na mawaziri wake, wale majeshi wakasimama, wakalibeba lijamaa jitu la Yesu, wakalidumbukiza pale kwenye wale majamaa wanaitwa masimba. Aliposhushwa kule, simba walimgusa au walimwacha?
Hawakumgusa.
Ujijibu mwenyewe. Naomba nipite hapo. Ukisimama na Mungu, wewe ni mtu wa tofauti. Ukisimama na Mungu, unaleta mabadiliko makubwa hata kwenye ukoo wako, hata kwenye watoto wako.
Amen. Amen.
Mzazi aliyesimama na Mungu, mama aliyesimama na Mungu, hata uzao wake, watoto wanaotoka kwenye tumbo lake wanakuwa tofauti, kwa sababu amepandikiza mbegu. Mambo muhimu ili uweze kusimama na Mungu. Moja, kubali kutii. Moja, kubali kutii. Isaya 1:19, naomba tusome.
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii,
Kama tukikubali na kutii kanisa, tutakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watu wa Mungu tukikubali na kutii, tukikubali na kunyenyekea, tukikubali kumwita Mungu, tukikubali kusimama na Mungu, tutakula mema ya nchi.
Ya nchi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi wazazi tukikubali kuombea uzao wetu, sisi wazazi tukikubali kuiombea kanisa, tutakula mema ya nchi. Kula mema ya nchi sio kwamba eti kwamba litokee la kutokea nikukwambie chukua hilo, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watoto wakiharibika ni masikitiko makubwa sana kwa mzazi, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanalia kwa sababu watoto, vijana au uzao wao umeelekea pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukilitii na kulifuata maagizo ya Kristo, utakuwa na uzao bora unaompendeza Mungu, na utakuwa na uzao bora ambao umesimama na Mungu. Kwa hiyo tuzingatie hilo kanisa, kwamba tukubali na kutii. Tukikubali na kutii kusimama na Mungu, ukikubali kusimama na Mungu na ukatii kwamba mimi nasimama na Mungu, kwamba Mungu anahitaji asimame na wewe kama Daudi. Daudi kwanza yeye mwenyewe akatii, akakubali, akajiaminisha, yeye mwenyewe akaamini. Daudi alipoweka imani, alipojiamini, na Mungu akashuka juu ya Daudi kwamba kwa sababu Daudi amesimama au Mungu Mungu akajivunia kwa sababu Daudi akasimama na Mungu. Basi hapo hapo Mungu akashuka kama tulivyojifunza na kama tulivyoangalia. Kubali na kutii. Ulitii maagizo ya Kristo, litii neno la Mungu, utii uwepo kwenye maisha yako, utii uwepo kwenye uzao wako, waheshimu, uwatii hata kama ni wadogo. Namba 2, timiza agizo la Yesu. Timiza agizo la Yesu. Unaweza ukaandika namba 2, timiza agizo la Yesu au hubiri Injili. Timiza agizo la Yesu au hubiri Injili, sema habari za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukasoma Marko 16:15 hadi 17.
Marko 16 mstari wa 15.
Na mwingine afungue Mathayo 28:19 hadi 20. Marko, karibu.
Katika Marko 16 mstari wa 15 anasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mote
Ndio. Akawaeleza akawaambia, enendeni ulimwengu wote
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Naomba urudie hapo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Huyu ni Yesu akawaambia wanafunzi wake waenende, wakaenende, waende ulimwenguni
mkaihubiri Injili,
wakaliseme neno la Mungu, wakahubiri Injili. Endelea.
aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aaminie na kubatizwa huyo atafanyika mwana wa Mungu.
asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini huyo atahukumiwa.
17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Unaweza ukaishia hapo, hiyo tutamalizia kwa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atasimama na yeye, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tukilitii agizo la Mungu, tukahubiri Injili, tukawapa, tukaeleza watu kwamba wageukie Kristo, kwa sababu kumbuka, hiyo ni agizo linalotoka kwa Mungu, si agizo linalotoka kwa mzee wa kanisa, si agizo linalotoka kwangu, si agizo linalotoka kwa wazazi wako, bali ni agizo linalotoka kwa Mungu. Kama ni agizo linalotoka kwa Mungu, ukihitaji kusimama na Mungu, hapo mwanzo tumezungumzia kulitii. Kwa hiyo ni lazima ulitii maagizo ya Mungu, ukaende ulimwenguni ukawaambie watu habari za Kristo, ukawageuze watu, ukafanye mabadiliko, watu wamjue Mungu, watu wabadilike, watu waeleze habari za Mungu. Hubiri Injili popote pale. Ukiwa kazini, weka bango la Injili. Ukiwa pale kazini, kama simu yako ina nani redio, weka hata gospel. Akija pale atakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayefanya mabadiliko ndani ya moyo wa yule mtu sio wewe, ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama ni Mungu anafanya mabadiliko ndani ya moyo wa yule mtu, kama anayefanya mabadiliko ni yeye Kristo, wewe unashindwa nini hata kumwambia tu neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana sisi hatusimami na Mungu kwa sababu tayari hatulitii agizo la Mungu. Wapendwa, tukisimama tukitangaza habari za Kristo, tukimweleza Mungu, tukiwaeleza watu habari za Kristo, tukiwaambia jamani, Mungu anaokoa, jamani Yesu anawapenda, jamani Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Yesu lazima afanye mabadiliko. Akasema hapana, kuna kijana pale Petro, kuna mama moja pale Petro, kuna mtumishi mmoja pale Petro, anaeleza habari za Mungu. Akieleza habari za Mungu, analitii agizo la Mungu. Akitii agizo la Mungu, Mungu anasimama na yeye. Mungu akisimama na yeye, anafanya mabadiliko kwenye maisha yake, anafanya mabadiliko kwenye moyo wa yule mtu, kwa sababu umetii agizo la Mungu. Mathayo tusome.
28:19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Twende pole pole, tuanze pole pole.
Mstari wa 19 nianze sura 28 Mathayo. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote.
Mungu anaongea na wanafunzi. Mungu anawaambia wanafunzi. Mungu anaongea na kanisa. Yule mwanafunzi wa Kristo au yule mwanafunzi wa Yesu. Usiseme kwamba ni wale akina Petro, usiseme ni akina Yohana, usiseme ni wale wengineo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanafunzi Wale ni wa wakati ule, wanafunzi wa sasa. Petro wa sasa ni mimi na wewe. Petro wa kufanya mabadiliko ni mimi na wewe. Petro wa kueleza habari za Mungu ni mimi na wewe. Wale wanafunzi wote ni sisi tulioko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wewe ni mdogo, haijalishi ni mkubwa, hapana. Fahamu na ujue ya kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa Yesu, unastahili kulitii agizo la Mungu. Endelea.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba
Tuende ulimwenguni tukawabatize watu hawa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu,
na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwaamuru na kuwafundisha kuyashika
na kuwafundisha na kuyashika yote aliyotuamuru Kristo.
yote niliyowaamuru ninyi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, naweza nikauliza swali, ni yapi ambayo Mungu ametuamuru? Ni yapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo Mungu ametuamuru, ukiendelea kusoma pale au ukirudi nyuma, ni kwamba tukaenende, tukafanye mataifa, tukabadilishe taifa, tukabadilishe ukoo wetu hamjamjua Mungu wajue Mungu, tukabadilishe taifa ambalo hajamjua Mungu limjue Mungu kwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawezi wakamjua Mungu wewe usiposema habari za Kristo, si ndio hivyo hivyo? Watu hawezi kubadilika wewe usipoonyesha picha ya kwamba watu hawa wanatakiwa wabadilike. Moyo wako kama hujafunguka kuhusu yule, moyo wangu kama hujafunguka kuhusu mama yule, moyo wangu kama hujasema kitu juu ya maisha ya kijana yule, hatapata mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umetambua kuwa ujielewe na ujifahamu kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kama umejitambua na umejielewa na umejijua na umejifahamu kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu, ni kwamba tukaenende sasa, tukawaeleze habari za Mungu, wakatubu maovu yao, wamjue Mungu, alafu baadaye tukawabatize. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanyike wana wa Mungu wanaompendeza Mungu. Pointi namba 3, ishia tu hapa. Muda wetu umeenda. Utasoma kwa wakati wako, itapendeza zaidi ukiandika. Utii ni jambo la muhimu sana. 1:8 utasoma kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tubadilike sasa. Tuambie watu kuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaeleze watu kwamba habari za Kristo. Tuambie Mungu, tuambie watu ambao hawajamjua Mungu, usiogope, kwa sababu anayefanya mabadiliko ndani ya moyo wa yule mtu sio wewe, sio mimi, yuko mwenyewe atashughulika. Mungu, yani wewe mwakilishe tu, wewe sema maneno mawili matatu, pita hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho na kesho kutwa atatafakari yale maneno, ataanza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, akishaanza kufikiria, ipo siku atakutafuta, atakwambia, rafiki yangu, kuna siku uliniambia hili, inakuwaje ili nibadilike? Hapo tu unavuta picha, wakati mwingine yamkini haukumbuki, lakini wewe fahamu tu Mungu ameshaanza kufanya mabadiliko. Mungu ameshaanza kumtengeneza yule mtu kwamba sasa abadilike, aurithi ufalme wa Mungu. Tukiwaeleza watu kwamba kuna uzima wa milele, mimi nikuhakikishie Mungu atasimama na watu. Mungu atabadilisha mioyo ya watu. Tutakuwa tumelitii agizo la Mungu tukueleza watu kwamba tuna uzima wa milele. Yohana 3:16. 3:16, tuambie watu kuna uzima wa milele. Yohana 3:16 aliyepata
Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
inasemaje? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Rumi 5:8.
Rumi 5 mstari wa 8. Bali Mungu aonesha pendo lake lenye yeye mwenyewe.
Yes. Huyu Mungu anaonyesha pendo lake kwa huyo mtu ambaye wewe utakayemjia au utakayemfikia kwamba kuna uzima wa milele. Ehe.
Wacha nirudie mstari wa 8 ili kwamba iweze kueleweka kwa uzuri.
Ndio.
Biblia inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Ndio. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Yesu apewe sifa. Mungu atasimama na wewe. Mungu atasimama na sisi. Lakini kama hautachukua hatua ya kuwaeleza watu, ya kufanya wewe uguse moyo wa Mungu. Unajua unapovuna, unapoambia watu, unapohubiri Injili kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kunatokea mabadiliko makubwa ndani ya maisha yako au katika maisha yako mpaka kule mbinguni, kwa sababu unaeleza, unavuna. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi namba 4, hiyo ilikuwa nyongeza ya pointi namba 3 kwamba timiza agizo la Mungu au hubiri Injili. Tukawepa nyongeza kwamba waeleze watu kwamba kuna uzima milele. Pointi namba 3, soma neno la Mungu 15, Yohana 15:7. Yohana 15:7, soma neno la Mungu. Ili Mungu asimame na wewe, lazima usome neno la Mungu.
Kaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Sisi tukikaa ndani ya Kristo na neno la Mungu likikaa ndani yetu,
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
tuombe lolote tutakalohitaji kwa Baba atatupa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi leo wamekosa. Biblia inasema watu sisi tumekosa maarifa. Tumekosa maarifa. Watu tunaangamia. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni kutokusoma neno, ni kutokuweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, ni kutokuweka neno la Mungu kwenye ufahamu wako, kwenye kichwa chako. Lakini kanisa tukisoma neno la Mungu, tukalishikilia neno la Mungu, tukatii hayo maagizo ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kumshuhudia Mungu hatukosi neno la kumwambia, kwa sababu tumepata maarifa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama tukipata maarifa kutoka kwa Mungu, lazima Mungu asimame na sisi, kwa sababu akishatupa maarifa, neno la Mungu likuwepo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu anakuwepo kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Si Mungu anasimama na wewe? Si Mungu anatembea na wewe? Kwa hiyo ili kama unahitaji Mungu kama unahitaji Mungu asimame na wewe, au kama wewe unahitaji kusimama na Mungu, lazima usome neno la Mungu, lazima upate maarifa kutoka kwa Mungu. Ukipata maarifa ya neno la Mungu kutoka kwa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Mungu leo anakuambia naomba lishikilie hili neno, wewe usipokuwa na jitihada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Mungu anakuambia leo soma kitabu hiki, wewe usipokuwa na jitihada. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia jitihada ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kaa tu usifanye kazi, kaa tu usisome neno la Mungu, hapo utapata maarifa, utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wanafunzi mahali hapa, ili ufaulu lazima si upambane. Ili upate matokeo mazuri lazima uonyeshe jitihada ya kupambana, huku unasoma masomo yako ili Mungu akuinue baadaye. Lakini huku unamwambia Mungu, angalia mimi mwanao nasoma, sijakaa tu, najitahidi, napambana. Ujiaminishe kwa Mungu, najitahidi Baba, angalia napambana, ili somo silielewi. Mungu angalia, sina ada ya mtoto. Huyo ni mzazi anamwambia Baba, angalia sina ada ya mtoto, wewe neno lako limeniambia, au neno lako linasema hivi, mimi nitakuwa mtu wa tofauti kwa sababu na kuamini wewe utasimama na mimi. Ili nisimame na wewe Baba, nalishika neno lako likae moyoni mwangu, nisikose maarifa. Litakapo lijitokeza lijitu ambalo alikupendeze lisije likanipoteza, au isije kwa kudanganya. Leo hii tunaona watu walipokosa maarifa wanakupatia kitambaa hiyo, wanakupa mafuta nunua hiyo, wanakupa mengine. Tusiongee, naomba tuyaache kwa sababu ya muda, tuyaache mengine.
Amen.
Pointi ya mwisho, kama sikosei niliishia namba 3. Namba 4, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Amen.
Kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Hii sasa itakula watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio top sasa, itakula watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio inatafuna watu wengi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Yakobo 4:8. Tusome Yakobo 4:8. Hapo utaandika Isaya 64:6. Hapo hapo utaandika Mithali 28:13. Hapo hapo utaandika Ezekieli 18:20. Tutasoma hilo andiko moja, tutaenda na la pili kwa kumalizia. Kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe unajidai tu wewe una mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani, hitaji kuwa na mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri na Mungu ni yale mahusiano yanayopendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee Yakobo.
Yakobo 4 mstari wa 8.
Ileni Mungu naye atawakaribia.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
Itakaseni mikono yenu.
Anasema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi.
Asante, ishi hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kutengeneza mahusiano yako wewe na Mungu, lazima uwe msafi mbele za Mungu. Ezekieli 18:20, andaa huo mstari, Ezekieli 18:20. Ili usimame na Mungu lazima Mkristo ujitambue. Ili usimame na Mungu, wewe ambaye unahitaji kuokoka, lazima kwanza ufahamu ya kuwa kuna kusimama na Mungu. Lazima ufuate maagizo ya Kristo ili kama unahitaji kusimama na Mungu. Ili usimame na Mungu lazima ukuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Sio mahusiano yale tu ya kimwili ya kawaida. Hapana. Lengo kubwa katika ili kuimarisha ufalme wa Mungu, tunahitaji wanadamu, tunahitaji wateule wa Mungu, tunahitaji wale ambao wameandaliwa uzima wa milele. Kama unahitaji uzima wa milele, lazima kwanza uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna mahusiano mazuri na Mungu, wewe kwenda mbinguni ni issue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tusitafute mahusiano yale ya kawaida kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano yale ya kawaida kwa mwanadamu huwa ni hapa tu duniani. Yesu atukuzwe. Yale mahusiano ya kuwa rafiki, kuwa best man ni hapa tu duniani. Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mahusiano mazuri ya baba na watoto wake wanapendana, mahusiano mazuri yale ni hapa tu duniani. Lakini tunahitaji, haitoshi kuwa na mahusiano mazuri na wazazi, haitoshi wewe kuwa na mahusiano mazuri na watoto wako, haitoshi baba na mama unakuwa mahusiano mazuri tu, hapana, haijaishia hapo. Biblia inatuambia tuwe na mahusiano ya kipekee ili kutupendeze Mungu, ili Mungu asimame na sisi. Ni lazima tujichunguze, ni lazima tumtafakari Mungu, ni lazima tujisafishe, ni lazima tutuoshe mikono yetu. Kuosha mikono sio kwamba eti uchukue maji ukaoshe mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia mikono hii umetenda dhambi, si ndio iko hivyo? Kupitia mikono hii umeshika kitu ambacho hakipendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia miguu yako vitu vingine umevikanyaga, lakini vilikuwa vipendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri yes. Musa alipomwambia Mungu alipomwambia Musa avue kiatu, kile kiatu unafikiri ndio kilikuwa kina shida? Hapana. Kile kiatu ni kwamba ni kwamba kutengeneza mahusiano mazuri Mungu na nani? Mungu na Musa. Musa atengeneze mahusiano mazuri yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kiatu ilikuwa ni dhambi. Kile kiatu ilikuwa ni kwamba Musa alitakiwa apige magoti. Biblia inatuambia kwamba kila siku kuitwapo leo ni lazima mwana wa Mungu ujifahamu, ujijue, unastahili kujinyenyekea. Unastahili umwite Mungu, mwambie Baba unioshe, mwambie Yesu unitakase. Ezekiel tusomee.
Ezekiel 18:22. Biblia inasema dhambi zake zote.
Nisomee Ezekiel 18:20.
18:20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho
Mwana hata uchukua uovu wa babaye, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenyewe, haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu, uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Naomba usomee tena hiyo 20, rudia.
Mstari wa 20, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mwana hata uchukua uovu wa baba
Mwana hata uchukua uovu wa baba, na baba naye hivyo hivyo. Endelea.
Anasema haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Amina, ishi hapo. Kanisa, Yesu apewe sifa. Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ambayo baba anaitenda, dhambi ambayo mama anaitenda, mtoto hawezi beba. Si ndio iko hivyo? Dhambi ambayo mtoto anatenda, mama hawezi akabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kusimama na Mungu Kristo, lazima ujitambue. Lazima ujitafakari sawa sawa, kwamba ujue maovu nayofanya mimi, tukio la wizi nalofanya mimi, mtoto wangu dhambi yake, msalaba huo wa wizi aweze akabeba. Msalaba ambayo baba labda ni wa uzinzi anayofanya huko, mama hawezi akabeba. Kila mtu anapambana mwenyewe. Kama kila mtu anapambana mwenyewe, kwa hiyo ni lazima yatupasa au inatufaa mtoto ajitambue kwamba atabeba. Mungu anasema mtoto atabeba ya kwake, baba atabeba ya kwake, mchungaji kama yuko kwenye kundi hilo atabeba ya kwake, nabii kama yuko huko atabeba msalaba wake, mzee wa kanisa kama yuko kwenye kundi hilo atabeba msalaba wake, mimi kama mama nitabeba msalaba wangu. Hatutasaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kusaidiana siku hiyo. Utachapa mwenyewe, utabeba msalaba wako mwenyewe.